Simama kwa muda na kuona mwanangu una furaha mwenyewe. Ni kitu gani hicho kinachokupa furaha mwanangu?
Kama mimi furaha
Sana. Yaani una furaha imepitiliza mpaka unashindwa kuizuia. Kitu gani hicho mpaka kimekufurahisha? Pengine hicho kitu na mimi kinaweza kikanifurahisha.
Lakini mama, kuna kijana mgeni hapa kijijini kwetu.
Huyo kijana mgeni ulikutana naye wapi?
Pindi natoka kwenye kuni ndo nikakutana naye. Ghafla akanisimamisha. Akawa ananiambia, hivi binti mzuri kama wewe unazidi kubeba mzigo wote huu au unataka kujiumiza? Mimi nikabaki na kushangaa. Nakabeba mzigo wangu. Alafu mama, unajua yule kijana ni ajabu eti.
Kwa nini?
Ameniambia eti mimi mzuri.
Mwanangu wewe kweli ni mzuri. Ni mzuri sana, wala hajakosea.
Kweli mama?
Umempenda eh?
Mama.
Wewe si ndio yule kaka mgeni hapa kijijini? Unataka nini na leo kutoka kwangu?
Naitwa Sami. Unaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi. Unaweza kuwa zawadi yangu?
Zawadi yako?
Ndio.
Kivipi yani?
Unajua kwa mwanamume yeyote yule ambaye ni shupavu na jasiri anahitaji mwanamke mzuri kama wewe kwa kumuondoa katika upweke. Mimi ni mgeni hapa kijijini. Nahitaji mwenyeji. Naomba wewe mwenyeji wangu kama utojali. Zawadi. Unaweza kuwa mwenyeji wangu?
Sawa. Lakini mimi nina haraka. Nataka niwahi kisimani. Kisima chetu kipo mbali sana.
Zawadi. Naomba nitembelee baadaye. Naishi pale kwa mzee Mkoko. Nyumba ya pembeni.
Sawa, nitakuja.
Tumpe. Leo na mgeni wangu hapa.
Ha! Na mgeni gani tena?
Dada, habari?
Nzuri.
Samani, Sami nimemkuta.
Karibu sana.
Ha! Jamani, huyu mwanaume huyu. Sisi wanawake tu hapa jamani. Mimi hanioni.
Unajua tangu nizaliwe sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani wewe ni mfano wa malkia ambaye amedondoka kutoka mbinguni kwa bahati mbaya, alafu akadondoka mbele yangu kwa bahati nzuri. Semeni, wewe ni msichana mzuri sana, na sikuwahi kufikiria kwamba katika kijiji kama hiki nitaweza kubarikiwa kupata mwanamke mzuri kama wewe. Nahisi kwa bahati mbaya, lakini Mungu alikuwa na lengo la kukuleta kwangu sana. Na kuahidi kitu kimoja, hautaumia ukiwa na mimi. Kabisa. Nataka nitengeneze dunia yenye furaha na amani ukiwa na wewe. Unajua nini? It's fresh.
Hivi baadaye tunaweza tukapata maji. Zena, siwezi kuvumilia. Unajua Semeni atanichukulia mwanaume wangu. Mtoto mbaya yule.
Zawadi, hebu tulia. Usilete vurugu kwa mwanaume ambaye unampenda.
Lakini bado mimi na hamu ya kukaa na wewe.
Tatizo muda.
Kidogo tu. Basi sawa. Mambo.
Shoga yangu amekasirika. Anakuona na mwanamke mwingine.
Amekasirika?
Ndio.
Usiniambie mmeniona na yule msichana nilikuwa nimekaa naye hapa. Ah. Hapana, hapana, hapana Zawadi. Yule ninakufanya chukie. Usiumie mrembo wangu. Usiumie basi. Hapana. Usilie. Sawa. Sitaki ulie, sitaki kutoa machozi. Kwa sababu yule na mimi hamna kinachoendelea. Alikuwa ananiambia ananipenda. Lakini
anakupenda?
Lakini usijali, hamna kitu kibaya ambacho nimemjibu.
Kwa umemjibuje?
Nilimwambia asante, lakini tayari nina mwanamke mzuri ambaye pia mimi nampenda, ambaye si mwingine ni wewe Zawadi wangu. Usilie bana. Si.
Unajua mimi nakuwa na wivu sana.
Kweli? Sasa hapa nimeshatia njiti ya kiberiti kwenye mafuta, lazima moto uwake.
Oya, nye. Nye, shida nini?
Sio hapa.
Wewe. Sikiliza mwizi wa wanaume. Iwe mwanzo na mwisho kusimama na wanaume wangu. Nampenda Sami wangu na ukome. Mwangalie kwanza.
Ishi hapo hapo. Sami ni mpenzi wangu mimi, nampenda na ananipenda. Wewe shobo zako tu mwenyewe.
Anakupenda.
Wewe
shobo zako tu unajua wewe. Anavyonipenda si unajua.
Wewe hapo.
Simpendi wewe, nakwambia. Simuogopi.
Nyinyi kwanza. Mbona
Huyu kaka katokea wapi? Huyu kaka katokea wapi?
Wewe ulikuwa unaenda.
Mimi niko naelekea zangu huko.
Ah, sasa nenda.
Hai, wapi hamna kazi.
Sami wangu. Muone kwenye sura mbaya. Wewe. Sami wangu mimi.
Ah, wewe nenda huko. Na nyinyi si muende huko sasa.
Tunamkomesha.
Jamani, binadamu ana mifumo mitatu ya upumuaji.
Tupe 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 tupe.
Mfumo wa kwanza, ugoko. Binadamu anapotembea pale ndio anapopumua.
Bwana wewe.
Ngoja nikupe habari. Mfumo wa pili, anavyokula vile na kwenda choo.
Ah, we. Wewe unatongopa.
Mfumo wa tatu, uti wa mgongo. Mama uzazi nyumbani.
We una mada we. We una mada bwana. We, hem tafuta mada nyingine bwana.
Semeni wa kwangu.
Umeona sasa?
Yaani Semeni Kiokote tunapendana.
Semeni wa kwangu mimi.
Yaani Semeni mimi namchukua, mimi nakwambia.
Wewe.
Wewe angalia, ujiangalie ulivyo na mimi mibwanga bwanga yako hiyo eh? Wewe Semeni atakupendea wapi? Semeni anapenda mtu kama mimi Kiokote eh?
Ah, wapi? Ngoja nikwambie. Nani kwanza sio mjua hapa kwamba mzee Kivumbi ni mtata hapa kijiji? Nani asiyojua? Kila mtu anajua kwamba mzee Kivumbi hapa ni mtata. Na nani asiyonijua kwamba hapa kijijini mimi ndo mbabe? Nani asiyojua?
Wewe Kiokote ana maneno kama hivyo ndugu yangu.
Wewe mnajifanya mnaongea sana wewe mademu hata hawakubali.
Huyu ana maneno mengi.
Mzee Kivumbi
Mimi alikubali Semeni kwa sababu mimi mtulivu.
hapa kijijini.
Mimi sinakwambia.
Si huyu namchangaa. Ngoja eti ngoja. Mzee Kivumbi atamkubali kwa demu.
Sikilizeni nyinyi. Kwanza mnagombana nini?
Semeni. Semeni wa kwangu Kiokote.
Yaani hapa mnachogombania, mnaweza mkawa mnagombania upepo. Sikilizeni kwanza. Huko nilikotoka nimetoka kuamlia bonge la ugomvi.
Ushakuwa refa tena na wewe.
Ugomvi gani huo?
Ugomvi kati ya Semeni na Zawadi. Mbaya zaidi wanamgombania mwanaume.
Bila shaka wanamgombania Kiokote.
Wewe.
Ni mimi.
Kiokote sio wewe.
Ni mimi wewe.
Wewe haupo kabisa. Mtu anamgombania hapa kijijini.
Vipi tena?
Kaka Isemboi vipi?
Baba, shughuli una? Oya.
Mnagombania nini?
Mnapiga piga mikelele hapa, mnatupigia mikelele, mtakuja kufa mbwa nyinyi.
Kiokote bwana, Semeni wa kwake. Mseme msemavyo, lakini Kiokote Semeni wa kwake.
Yaani hapo labda kiwepo kitu kimoja. Kwa kuwa Semeni ni mzuri, Zawadi kidogo sio mzuri kivile. Yule kijana atamchagua Semeni. Kwa hiyo mtampata Zawadi. Sio mbaya.
Zawadi hata Zawadi mwenyewe huyo hawataki.